Sasa tuanzie
Nilisikia.
Lakini mimi nataka tu nikueleze kwamba
hapo. Ehe.
Eh.
mwanaume au mwanamke una uwezo wa kumfanya mtu wako awe vile unavyotaka.
Mm. Wow.
Sijui unanielewa?
Mm.
Sasa wewe ukiona wewe umekaa kwenye mahusiano yako miaka 3 na jamaa ametoka ameenda kuoa mtu amekutana naye mwezi mmoja.
Mm.
Mhm.
Mm.
Katika mwezi mmoja huyu alikaa kwenye mfumo, alikaa kumtengeneza yule. Kuna kitu ambacho ulikimisi tu kumfanya yule jamaa.
Ah, jamani, jamani.
Kuna kitu alikiona kwa huyu hapa.
Yes, mimi nakwambia hivi, kuna mtu amekaa kwenye mahusiano lakini akaja kumuoa mtu ambaye amekutana naye mwezi huu.
Mm. Ah.
Mm.
Katika mwezi mmoja, sawa?
Mm. Mm.
Akili ambayo yule mwanamke aliijaza kwa yule jamaa, wewe kwenye miaka 3 kuweza kuifanya.
Hasa huu mwezi si ndo bado ni wiki 4 tu jamani.
Lakini ni kweli unajua.
Mm.
Lakini pia kuna pretender, kuna mwanamke atakuigizia, ingia kwenye ndoa, niletee maji pale.
Ndio.
Migusi unayo?
Sikiliza, ngoja nikwambie, ndio maana nakwambia hivi. Wewe umeuliza swali kwamba kwa nini mtu anakaa miaka 3 haolewi na mwingine.
Ndio.
Mm.
Eh.
Ndio maana kwamba kuna faida za kukaa muda mrefu kwenye mahusiano kwa sababu mnapata muda wa kusomana vizuri,
Aha.
Mm.
kujua madhaifu ya mwenzako, kujua akikasirika na kuaje,
Mhm.
Mm.
Mm.
kujua yani akibadilika, ukimwona katika amekunja sura unajua basi kwamba nitafanyaje ili calm down.
Mhm.
Mhm.
Na watu wa design hii wakipata nafasi ya kuoana wanadumu, wanakuwa
Mm.
Ndio.
marafiki wazuri, na hakuna ndoa tamu kama ndoa ya marafiki.
Mm.
Yes.
Sawa? Yaani olewa na mtu ambaye ni rafiki yako,
Mm.
Mm.
mtaishi kwa amani. Yaani hata kucheka mtakuwa mnacheka kishikaji sana.
Mm.
Mtachati kishikaji. Kwa mfano kama mimi nikupe mfano, mimi sijisifii lakini mke wangu ni mshikaji wangu.
Wow.
Yaani mshikaji wangu kabisa.
Mm.
Yaani ukiona hata message tuna chat, naambia tu mshikaji wangu.
Mm.
Yaani fresh, yaani tuko kishikaji kabisa. Sababu nimeoa rafiki yangu.
Yes.
Sijui umenielewa? Kwa sababu kabla ya kumuoa tulipata muda kwanza wa kufahamiana, kuweka urafiki hivyo, sijui unanielewa.
Mhm. Mm. Kuandaana kwamba yeah.
Kumfanyia interview, eh?
Yes, ananipitia yeye pia kwake ananipitisha kwenye mchakato ambao anaujua yeye, mimi
Exclusive. Yeah.
Mm.
pia nampitisha kwenye mchakato ambao nilikuwa naupitisha mimi mwenyewe bila ya kujua.
Mm.
Tukafika point tukaona okay, vipi kwani tusiende kufanya hiki kitu kwa wazazi?
Mm.
Wow.
Unaona?
Dr. Love nilisi eh.
Sasa bado hajajibu kwanza hapo, kwa nini yani miaka 3 na umesema mnapeana muda wa kusomana.
Ndio. Yes, ndio maana nimesemaje kwa ambao wanatumia ule muda wakaja wakauana watapata ndoa tamu.
Mm. Aha.
Mhm.
Lakini kwa wale ambao wanakutana deep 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 ndio wanakutana ndoa tamu mwanzoni mwishoni, na kwa
Tena wanakuwa
Na
sababu katika kipindi ambapo sasa unaanza kumfahamu tayari uko naye kwenye ndoa.
maadui wakali sana. Mhm.
Yaani kipindi ambapo unaanza kuyaona sasa yale ambayo ungeyajua mwanzoni angekupa shida, labda ukapata wazo wa kuna nini.
Mm.
Na sasa na shida nyingine inakuja nini? Trend ya wanawake kutaka sifa ya kuolewa.
Da.
Sasa mwanamke anaona miaka 3 mingi anaweza kuforce kuolewa. Akiona imeshindikana anaenda kuolewa kwa mtu mwingine kwa muda mfupi tu ambaye mkutana naye ambaye yuko tayari kuoa kuolewa. Na wengine hata wanasaidia na masuala ya kutoa zile kishiko chumba na posa.
Eh.
Vijana wana pesa. Sijui umeelewa?
Mm.
Mhm.
Vijana wana pesa. Na ukiangalia sasa hivi wanawake wengi wameshika simu ambapo kuna pesa.
Mm.
Sijui umeelewa?
Umeshika msukani.
Wanawake, yes, wanawake wengi wana pesa.
Mm.
Sawa?
Yes, sasa hivi ni ya.
Sasa mwanamke mwenye pesa haolewi kwa sababu watu wanaogopa kumtongoza.
Mm.
Oh, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Ha.
Kwa mimi nikiwa na jitihada zangu napambana sitaolewa na makampuni yangu, please tengua kauli.
Sio kwa sikiliza, watu wanaogopa kukutongoza, watu wanaogopa kukutongoza kwa sababu una pesa.
Baba tengua kauli. Nani sasa atanitongoza? Nani sasa?
Ndio wewe umesema nani atakutongoza? Ndio jibu umelipata kwamba hakuna ambaye atakutongoza kwa sababu watu wanakuogopa.
Mm.
Sikiliza, sisi wanaume tuna hofu.
Mm.
Mimi sina mkwanja mrefu, ninakuona
Mm. Mm.
Pochi nene.
yes, pochi nene, namuona Maliki nani Queen Anet
Queen Anet.
Mm.
ana drive range, sawa,
Range tena, sio tu gari la kawaida.
New model.
new model imepaki pale, anaenda kula kwenye mahoteli makubwa makubwa, anakutana na watu wakubwa wakubwa, sawa.
0 kilomita.
Kwanza tu nitahofu wale ambao anakutana nao hana mahusiano nao wakina nani?
Kwanza ni wakina nani?
Alafu je, mimi nikienda kumtongoza kweli mimi nampenda na mimi naweza nikawa ni mwanaume bora sana kwake, lakini je, nitaweza kumtunza?
Kumbo tunza.